Mke wangu, ukinyamaza nitajua sasa ni nini ambacho unachofikiria. Ni bora ukaniambia yale yaliyoko moyoni mwako nikapata kuyajua. Ni kweli nilifanya makosa, ni kitendo cha mara moja tu, lakini kimeniletea athari kubwa ndani ya maisha yangu. Siwezi kusema ni athari moja kwa moja, kwa sababu kwa kweli Mwenyezi Mungu amenibariki na mtoto, mtoto ambaye mwenye afya nzuri na mwenye tabasamu nzuri, na iwapo ukinikubalia, niko tayari kumleta ili aweze kujifunza maadili yako.
Umlete kwa nani? Nakuuliza, umlete kwa nani? Eh? Hana mama yake? Sikiliza nikwambie Liam, nilikupenda, nikakuheshimu, nikakujali kama mume wangu. Nilikubali kujitoa katika kila kitu. Ndio nilijua kwamba mimi sijaweza kupatia mtoto katika kipindi chote hicho. Lakini hakuna hospitali ambayo imeweza kuthibitisha kwamba mimi ni mgumba. Kwa nini hukuweza kunisubiria? Kwa nini hukuona kwamba unaweza ukaniumiza mimi? Sasa hivi unataka nikusamee? Siwezi.
Mke wangu, ukisema huwezi, ni nani ambaye atakayeweza? Ni kweli mambo niliyokuwa nayafanya sio mambo mazuri, hayapaswi hata kuigwa. Ni mambo ambayo kiukweli mimi mwenyewe nashangaa ni nini ambacho kimetokea, na nilitamani niweze kukuambia kwa muda mrefu, kwa sababu ni siri imekuwa ikiniumiza kwa muda mrefu sana. Nilitamani niweze kufunguka, uweze kujua, lakini sikuwa na nguvu za kuweza kukueleza.
Liam, tayari maji yameshamwagika. Unaweza kuamua chochote kile unachokitaka. Ukiamua kwenda kuishi na huyo mwanamke itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu utapata nafasi ya wewe kumlea mtoto wako na mama wa mtoto wako. Kwa mimi hapa niache. Mimi najua nitaumia, lakini nitapona. Liam, niliamini kwamba wewe ni mtu mwema kwangu. Kumbe nilikuwa najichimbia kaburi langu mwenyewe. Unaweza tu kwenda. Na kuanzia sasa hivi kila mtu atatafuta mlango wake wa kutokea.
Mke wangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hivi Lara, unaona upumbavu we mtoto ulioufanya? Eh? Unaona ujinga ulioufanya? Yaani kila mtu katika hii nyumba, sio wewe, sio baba yako, ni disappointment. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa mtoto wangu atakwenda kugraduate na kuwa ni among the best student ever. Sikujua kama ungenidhalilisha kiasi hiki. Sikujua kama ungekuwa ni mtoto ambaye usiyekuwa hata kidogo na usikivu juu ya familia yako. Mama, kiukweli sikujua kama ningewatia aibu kiasi hiki. Nimekuwa nikifanya mambo ya upuuzi. Nimekuwa nikifanya vitu ambavyo havikuwa na manufaa na mimi. Nilitamani kweli niweze kugraduate. Nilitamani na mimi niweze kushangilia. Lakini naona ndoto yangu imezimika. Lakini mama, sijakata tamaa. Najua nimewaangusha. Lakini nipatie tena nafasi nyingine. Nipeleke katika chuo kingine nikapate kusoma upya. Yaani hicho chuo kingine ukafanya nini? Kama wewe mwenyewe ulipelekwa chuo, ukakabidhiwa maamuzi wewe mwenyewe, tulikupatia kila kitu. Ni kitu gani mwanangu ulikosa? Wako wenzako pale chuoni, kama huyo the best student, hana chochote, lakini aliweza kutafuta, akaweza kufaulu vizuri na akasoma kwa bidii. Wewe ulikuwa na kila kitu. Niambie, what did you do? Kunizalilisha mama yako. Naenda chuoni, kila mtu ananyoshea kidole, mama wa yule mtoto mkorofi, mama wa yule mtoto mwenye kikundi cha upuuzi. Eh? Mama, nione huruma. Ni kweli siwezi kukataa. Hata nikikataa nitakuwa naogopa. Hayo yameshatokea. Nipatie nafasi nyingine mama yangu. Nakuomba mama, hebu nitizame mwanao. Nimekuwa ni kama mtu ambaye nisiyekuwa na tumaini. Mama, tafadhali, ninakuomba, naomba unipe nafasi nyingine.
Yaani wewe Nasemaje? Kila kitu huku ndani unatafuna, yaani hadi sukari imeisha. Ina maana unataka kuniambia hadi sukari unakula? We kitumbo bamia wewe. Huyo mtoto ni mtoto wa namna gani? Yaani anatafuna kila kitu anacho. Nilisha kukataza kulamba sukari wewe. Wewe unafikiri mimi napata wapi pesa kununua sukari? Wewe mwenyewe ni kama mzigo tu, huna chochote unachokileta hapa nyumbani. Yaani mpaka unisubiri mimi nikazunguke baba yako, nikazunguke jua linipige, na bado unakuja kulamba sukari.
Hivi baba, kwa nini lakini? Mbona umekuwa ukinifanyia hivi baba yangu? Nasikia kichefuchefu ndo maana nikaja nikalamba sukari. Lakini sio kwamba eti nimekuja kuchukua sukari na kuila yote. Naelewa kwamba nimekutilia mizigo. Lakini baba, naomba nivumilie mpaka niweze kujifungua mwanangu. Na kuhakikishia nitajitafutia maisha ya kwangu mimi na mwanangu, wala hautokuwa na mzigo wowote. Najua hofu yako mahali ilipo.
Utajitafutia wewe na mwanao, alafu mimi? Sikiliza nikwambie wewe, katika sukari ambazo umeshakwisha lamba hapa nyumbani kabisa, inabidi unilipe, kwa sababu usije ukafanya mchezo na mimi. Eti unaniambia baba nitajitafutia mimi na mwanangu, baba kimepanda kime, yaani unakaa kwa kuniongopea mimi baba yako. Unaniona kama sasa nimekuwa ni mjinga ama nimezeeka sana, sielewi mbivu na mbichi? Yaani wewe hakuna mwanaume ambaye atakaye kuchukua na kukuoa wewe, kwa sababu wewe hautumii akili, unafikiria kwa miguu.
Unajua baba, wakati mwingine unanifanya nawaza ni kwa nini mama alikukimbia na hakukubali kuendelea kukaa na wewe. Ni kwa sababu baba hukuwa na roho ya upendo. Hata wageni walikuwa wakija nyumbani, unawaza zaidi katika masuala ya chakula. Yaani baba, mimi sijui una matatizo gani. Unashindwa kweli kunivumilia katika hiki kipindi kigumu ninachopitia. Nilijua wazazi wangu ndo ambao watakuwa kipaumbele, lakini baba yangu mwenyewe ndo anayenifukuza.
Haya basi mwanangu, nimekukubatia, nimekukubali na ako katumbo mwiba, sijui hata nani aliyekupatia. We mjinga nini wewe? Mimi nije ni hivi, una akili timamu? Hayo si matusi umeleta katika nyumba ya babako.
Oh, jamani rafiki yangu Melissa, ngoja nikwambie mpenzi. Kwenye graduation yangu naomba usikose. Unajua kabisa wewe ni mtu pekee ambaye nakutegemea. Tena nataka uwahi. Melissa, sikuamini kama ule mtihani ningepita. Namshukuru Tanya kwa namna ya ajabu sana. Unajua yule msichana amenisaidia. Alikubali kunisamehe kila kitu na akakaa chini na kunifundisha kama ndugu yake. Msichana anajua vitu vingi. Ndo the best student, the best of the best student.
Jamani, jamani, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa mbona? Yaani kama naona sura ya Mzee Ndindi. Mzee Ndindi alikuwa ananiwazisha wewe. Naona sura yake namna ambavyo itakavyomshuka. Kwa sababu alisema wewe ukifaulu, yaani yeye hilo kanisa ataama. Sasa nataka nimuone namna atakavyohama pale kanisani. Mzee mwanga kama kitu gani ule mzee. Rafiki yangu, mimi mapema kabisa, hata kabla watu wengine hawajafika, mimi nitakuwa nimefika pale. Na nakuomba speech utakayoitoa utoe speech yenye nguvu, ili watu kama akina Mzee Ndindi washike adabu zao.
Ndio maana nataka uwahi mapema rafiki yangu. Ungejua bomu ninalo kwenda kuliachia. Nakwambia tena, ni Hiroshima. Lazima litazua tafrani. Watu watatafutana. Kwa sababu nitasema kila kitu. Kila kitu, yani ukweli wa mambo nitauweka pale. Alafu niangalie sura huyo Mzee Ndindi kama atakuwepo. Atakuwa ni mtu wa namna gani? Haiwezekani awe anafanya vitu vya ovyo tu. Yaani anapelekesha watu tu. Kwa nini lakini?
Rafiki yangu, sije ukazidisha sana. Ndugu yangu, tukaja tukatengwa, hata watu kutuzika tukakosa. Najua kwamba kuna mambo ya Mzee Ndindi, lakini ujue kweli walikufikisha pale. Wasingelikufikisha ungewezaje kumaliza? Inabidi pia uwashukuru. Japo nyakati za mwisho walilegea, lakini mwanzoni walikubali na waliweza kukusaidia. Rafiki yangu, unajua ni kwa kiasi gani ndivyo na furaha, kwa sababu najua mambo yetu sasa hivi yanakwenda kwenda vizuri.